Kwa takribani wiki 2 sasa kumekuwa na mdahalo mkali wa kuongezwa kwa muhula wa uongozi wa rais nchini Kenya kutoka miaka 5 hadi 7. Hata hivyo, kiongozi wa mawaziri Wycliffe Musalia MUDAVADI amevunja kimya chake kuhusiana na swala hilo. MUDAVADI amebainisha kuwa haungi mkono mchakato wa kuongezwa muhula wa urais, lakini badala yake amesema kila Mkenya ana haki ya kutoa maoni na ukimya wake haumaanishi anakubaliana na kauli ya Seneta Samson Cherargei ambaye ni mshirika mkuu wa Rais William Ruto.
In any election period, we lose a whole year in campaigns, and another year is lost immediately after election because of the litigations in the Supreme Court, and thereafter transition period of new government settling down in the formation of new government, such as cabinet vetting by parliament and appointment of the same, including senior government officials. In total, we lose 2 years in a period of 5 years, leaving only 3 years for a president and new government to work. It is therefore justifiable to increase the presidential term limit to 7 years per term, totaling to 14 years.
Because you cannot stop people from speaking, but it doesn't mean that you believe in them.
Kuhusu ombi la kumtaka avunje chama cha ANC na kujiunga na chama tawala cha UDA, Musalia amesema Kenya ni nchi ya vyama vingi na Mkenya yeyote ule ana uhuru wa kuwa katika chama anachopendelea bila kushurutishwa.
This debate is not about to end, in my view. It's a debate that will be there for as long as multi-party politics is with us. I think what we should be looking for is that as we go forward, how do we strengthen political parties? How do we make them more democratic? And how do we make them more viable? That's the conversation that we should be having. For me to be a public officer and hold the office of Prime Cabinet Secretary, I had to relinquish my position as a party leader. But there are other party leaders who can advance this conversation further.
Musalia alikuwa akijibu pendekezo la katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala ya kutaka vyama tanzu ikiwemo chama chake cha ANC kuvunjwa na kujiunga na chama tawala kinachoongozwa na Rais William Ruto.
Sitaki kutaja jina, lakini kuna chama hapa mnajua, party leader ni clan moja, secretary general clan moja, woman leader clan moja. Sasa biashara gani hiyo mnadanganyana ati mnaweza kuwa president? Mnadanganyana ati mnaweza kuwa president. Mnatoka tu hapo, mnatoka tu kwa kina party leader ni pale, kwa kina woman leader ni pale, kwa kina secretary general ni pale. Ati mnataka kukua rais wa Jamhuri ya Kenya. Nyinyi watu wa Vihiga muamke bana. Sasa chama ikiwa chama ya Vihiga peke yake, na Vihiga ndio the smallest county, nyinyi ndio the smallest, tena mnakuwa na chama yenu smallest. Sasa hiyo ni sarakasi tu, mnadanganyana. Kwa hiyo sarakasi yenyu yote, the end results, one family or two families zina benefit, an entire community mnazama. Why? Sisi tuingie kwa UDA.
Cleophas Omondi Malala should be told that not only talking about dissolving party that gave him freedom of speech, but harboring an intention of the same is tantamount to committing treason. He should be told that if it was not for Ford Kenya Party, we could have lost the last general election as Kenya Kwanza coalition.
Niambie Wakenya kwamba Cleophas Malala amefanya Wakenya wameanza kuchukia Ruto. Ruto ameanza kupata chuki kama rais wa Kenya kwa sababu ya Cleophas Malala. Yeye wakati huu ilikuwa ni nafasi yake mzuri ya kwanza kutembea, kama ni Ford Kenya ikuwe strong iendelee kusupport Ruto. Kama ni ANC ikuwe strong iendelee kushikilia baba nani Ruto kama president. Huyu Cleophas Malala atoka Western. Anataka vyama vya Western vikuwe folded. Wakifukuza yeye kule UDA, atarudi aende wapi?
Nataka kukuhakikishia kwamba katika Bungoma, katika mlima Elgon, chama cha UDA ni imara kwa sababu ndio chama tawala cha nchi hii yetu ya Kenya.
Ukweli ni kwamba tuko na party leader na rais mmoja, ama namna gani? Hii chama ya UDA it cuts across tribal barriers.
Lakini kama mtu anataka kuintroduce kusema ya kwamba hata Mount Elgon, Bungoma yote that we are going to convert, how can you fight the arm that feeds you?
Musalia Mudavadi alikuwa akizungumza katika maonyesho ya kilimo ya kimataifa jijini Nairobi, ambapo amesema amefurahishwa na bidii ya wakulima kwa juhudi za kuhakikisha Kenya ina chakula cha kutosha. Musalia amefichua Kenya inatazamia kuwa na mazao mingi mwaka huu wakati wakulima watakapokuwa wakivuna vyakula vyao.